Once again, bwana, karibu kwenye hili du bwana. Bwana, ngoma yetu inaanza katikati moja hivi ya uchawi. Hapa tunakutana na huyu mganga. Sasa hiki ni kikundi ambacho kinajiandaa kwa ajili ya kutekeleza mauaji. Sasa ni kikundi gani? Tutaenda kukijua tu. Na hapa tunakutana na wanafunzi. Hawa wanafunzi wanapewa pete na wanaambiwa kwamba waende mashuleni wakagawe biskuti, kisha wagawe zawadi mbalimbali ambazo hizo zawadi zitatumika kutoa kafara. Sasa hapa tunajifunza kitu kimoja hapa. Huko mashuleni wanafunzi wanapewa zawadi kibao, pipi, biskuti, lakini pasipo kujua kwamba ni kafara zinatumika kwenye hiyo njia. Haya, mzigo wetu unaanza katikati ya shule moja hivi. Hapa tunakutana na kikundi fulani hivi cha Shantei. Huyu Shantei ana kikundi kama cha watu watatu. Kisha wanaenda mashuleni wanagawa biskuti nini, na hawa wapo kidato cha sita, na hawa kuna kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, wanapewa biskuti nini. Upande wa pili huku tunakutana na huyu dada. Sasa huyu dada anaitwa Adola. Adola kazi yake ni kuhubiri hapa shuleni, na hapa anahubiri kwamba jamani, tumjue Mungu kwamba yupo na Yesu Kristo atakaporudi atakuja kuuliza wewe ulifanya nini. Na huku shuleni kuna kuwaga na uchawi mwingi, kwa hiyo tumkabidhi Mungu maisha yetu. Kuna dada hapa anaitwa Amaka akauliza swali, vipi kuhusu wachawi? Wachawi wanamjua Mungu? Hapa bidada akasema wachawi wanamjua Mungu na wanamuogopa. Kwa hiyo tukimtegemea Mungu kila kitu kitakuwa sawa, hata kwenye masomo yetu tutafaulu, imradi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Basi haya yalikuwa ni mahubiri ya Adola upande huu hapa. Sasa watu wengi walikuwa wanamsikiliza. Upande wa pili tunaletwa leo tena shuleni. Hapa tunakutana na kikundi cha wale mashetani. Hawa mashetani wamepewa hii pete. Sasa hii pete inatumika kuongoza shule nzima. Na tunaona kikundi hiki, huwezi amini, yaani kuna watu wanakuja kuabudu kwenye hiki kikundi ambao ni wanafunzi. Karibu shule nzima inamtetemekea huyu bidada kumwitaga Shantei pamoja na rafiki zake. Haya, kwenye mzigo kuna nini? Telestori wako unaitwa DJ Panado Zela kutuliza maumivu. Inekesi mwanetu, kama ndo mara yako ya kwanza kufungua hii channel, bado hujachelewa. Fanya kitendo cha kiungwana, subscribe, like, comment, utakuwa ukitisha kinoma noma. Pia drop comment yako hapo chini, unatazama mzigo ukiwa wapi? Okay, wacha tuendelee. Hapa tunapelekwa nyumbani kwa kina Amaka. Sasa Amaka anataka kutoka, mama akamuita Amaka, hebu njoo hapa. Amaka akasema, na abe mama, kaa hapa, unataka kwenda wapi? Amaka, ndio mama nakusikiliza. Sikiliza mwanangu. Nakwambia kwamba huko shuleni hakikisha unamkaribisha Mungu katika kila masomo yako. Sawa mama, usijali kwa hilo. Mama akamwambia, lakini Amaka, huku nako unaenda wapi? Kwa sababu ruti zako zimekuwa nyingi. Ah, mama huaga naenda kufanya discussion. Aya, mama akasema sawa mwanangu, hakikisha unaenda huko. Ogopa mimba. Haya, tunaletwa upande wa pili huku ni ngome na tupo mpaka shuleni. Hapa tunakutana na Adola anajibu swali la madam hapa. Adola akaweza kujibu swali mpaka watu wote wakawa wanashangaa. Sasa upande wa pili huku kwenye kikosi cha mashetani, kikosi cha Shantei, yani wanashindwa kujibu. Kisha hapa Adola akamjibu madam vizuri akasema kila kitu Mungu ndo aliyeumba. Tuambieni kama kuna mtu anamtegemea shetani tujue. Mimi namtegemea Mungu. Mungu huwa tunajidhihirisha mbele hata za watu. Haya, pande huo huo bidada ametoka sasa, anataka aelekee toilet, anakutana na kikundi cha Shantei. Shantei huyu aliyevaa miwani ndo anaitwa Shantei. Huyu ni Nyamela. Basi Shantei akamuuliza unataka kushindana na mimi? Huyu dada akamwambia hapana, sitaki kushindana na wewe. Kwani nini? Shantei akasema tutaona tu, mimi na wewe nani atakayeshinda. Si unajifanya wewe unamjua Mungu sana eh? Wangapi walieneza neno la Mungu? Akamnasa kibao. Unainasa kibao akamrudishia. Unaambiwa nguvu za Mungu yani ni zina nguvu tu, kila mmoja akashangaa. Leo Shantei anapigwa vipi? Shantei umepigwa. Hebu ngoja nikarudishie. Hebu ngoja niende sasa, huyu mtoto anijui, ngoja ni sikiliza. Haina haja ya kwenda. Ngoja tukae hapa tu discuss, tulipe kisasi, kiwezekana tumuue kabisa. Basi wakawa wamepanga mipango yao. Sasa huwezi amini, taarifa zimemfikia madam kwamba Shantei na kundi lake wameweza kumpiga Adola. Madam akawauliza, sasa nyie ndio mliompiga Adola, kwa hiyo nimewaleteni hapa toilet niwape adhabu. Lakini madam, sisi hatujampiga, tumepigana, hata kama yeye amekuja kushtaki. Kwa hiyo sasa mimi hayanihusu, nitahakikisha nawapa adhabu, mtadeki choo wiki nzima. Wewe na kundi lako inaonekana hamna adabu kabisa. Shantei akawa anashangaa tu hapa. Shantei Akasema hapana madam, mimi siwezi, maana hata nyumbani kwenyewe sijui kudeki choo. Utadeki tu kwa vyovyote vile, nitakufanya udeki tu. Unasema uwezo kadeki, kwa hiyo unaweza nini? Unaweza kuvaa ma earphone hayo? Madam, labda tu nikwambie usichokijua kitakachokupata mimi sipo, sawa? Ninakuonea huruma. Ah, unanionea huruma. Kisha akavaa miwani kwa bila adabu. Una maana unavaa miwani? Ndio, unavaa miwani. Sasa miwani yenyewe hiyo, hebu vua. Shanti akawa ameweka juu akuvua. Madam akachukua miwani, akamwambia sikiliza, mtoto unaonekana hauna adabu wewe. Akamtupia miwani yake, kisha miwani kadondoka chini. Madam akasepa. Oya, Shanti akasema hivi huyu ananichukuliaje mimi? Ananichukulia poa eh. Time hizo kuna kama wanafunzi wakawa anapita, wewe wewe, niokotee miwani hiyo. Alafu hiyo miwani ifute. Anataka kumpa, akamwambia miwani ifute. Basi akatotoka kike kakaifuta hiyo miwani. Futa vizuri, nimekwambia futa. Shanti, si unajua tena ana mapepo. Basi akaishukua miwani na akamwambia shika hiyo ndoo, hakikisha unadeki wiki nzima kwenye hiki choo, sawa? Ole wako siku moja upitishe hujadeki. Hakikisha choo kinang'aa. Sisi tunaondoka zetu. Wamepewa adhabu wenyewe, wanakuja kumpa adhabu binti wa watu. Ah, ise. Sasa wakati wanatoka, madam akawakuta, nyewe mtaka mwende wapi? Mmemaliza adhabu yangu? Madam, lakini sisi tumeshadeki. Mmedeki hakuna. Hebu twendeni kakague. Wakawa wanajitetea pale, lakini madam, sisi tumeshadeki. Mmedeki muda gani wakati kama dakika 20 zimepita? Madam, sasa unataka tudekije labda? Unataka kutufundisha kudeki? Umetuambia tudeki, sisi tumedeki. Nenda kakague, ukikuta hata kama mnamjibu nani hivyo. Sasa wakawa wanamjibu jeuli hapa. Akamwambia madam, lakini leo ni weekend, inatupaswa tuwahi kwenda madisco huko. Yaani Shanti, yani yupo yupo tu. Oya, wenzetu wanaruhusu hadi shule kule simu. Sasa wakaambiwa kwamba wapige magoti. Shanti akaanza kusema madam, lakini mimi sioni vizuri. Ah, huoni nini? Madam, sioni. Haya, tunaletwa siku nyingine hii hapa. Sasa leo huku darasani wakawa wanapanga mipango. Lakini dirishani kuna kamaka kaka kamechungulia hapa. Lakini Shanti akasema jamani, hebu sikilizeni, kwa tumkaribishe mgeni. Karibu, karibu, karibu. Sasa Amaka alikuwa anatamani kujiunga na hiki kikundi. Sasa tunaambiwa huko shuleni jamani, tuwe waangalifu, sio kila kikundi ni cha kujiunga nacho. Sasa vipi? Huyu anamkaribisha huyu, kwani ni nani huyu? Basi hapa Shanti akamuuliza unaitwa nani? Mimi naitwa Amaka. Oh, Amaka jina zuri. Amaka akasema mimi natamani kujiunga na nyie, maana nyie ndo madada poa hapa shuleni, yani tunawaangalia nyie, yani ni wadada ambao mnakubalika. Basi Shanti akamwambia karibu, njoo kae na sisi hapa, tutakufundisha kila kitu. Maskini ya Mungu, Amaka anajiingiza kwenye matatizo ambayo hayajui kabisa. Wenzake wanatumia uchawi, ushirikina hivyo tu. Aambia sasa, sikiliza, tutakupa mipango yote. Leo tutakupitia nyumbani, sawa? Na tutaenda kwenye kikundi chetu. Sasa nyumbani huku Amaka amerudi, anaongea na simu. Mama kazani anaongea na mtoto wa kiume, akasema Amaka, nipe simu hiyo. Nipe simu, leta. Mama akaipigia hii namba. Sasa akasema sisi tulikuwa tuna discuss, lakini mama mna discuss, tunapiga simu mmejificha kwenye migomba huko. Eti we vipi? Hebu ngoja nipigie hii namba sasa, subiri. Mama akaipigia simu, hey, wewe nani? Ah, mimi naitwa Shanti na ni dada yake, tulikuwa tuna discuss biology. Oh, kumbe mlikuwa mna discuss. Basi hakikisha unamfundisha dada yako vizuri. Kisha Amaka akaendelea kuongea naye. Basi sawa, naombeni mnipitie nyumbani, sawa? Mnipitie. Basi Shanti akamwahidi kwamba atakuja kumfundisha nyumbani vitu vingi ambavyo vinahusiana na kujiunga na kundi lao. Haya bwana, akakata simu akaogopa. Oya, tunaletwa siku nyingine tena hii, tunamuona Shanti amemtembelea. Mama akaja kuwafuma hapa. Wakadai kwamba ana discuss, lakini akamwambia sasa sikiliza, hakikisha kila mipango tunayoipanga mamako haijui, sawa? Haya, leo mida ya shuleni huku wakaendelea kupanga mipango yao, na hapa wanasimuliana kwamba kuna members mpya ameongezeka ambaye anaitwa Amaka. Kwa hiyo ameongezeka, lakini tutamwaminije? Tutamwamini tu kwa sababu akizingua tunamloga. Basi upande wa pili huku tunakutana na Sama. Huu Sama ni mdogo wa huyu Adola, ameibiwa miwani, bila miwani hawezi kuona. Basi huku Amaka akawa na discuss na kikundi ambacho ni kikundi cha mashetani, yani mafrimason. Basi wakawa na discuss hapa, he, vipi kila kitu kinaenda sawa? Ah, kila kitu kinaenda sawa. Haya, tuone simu yako ambayo tunawasiliana. Basi Amaka akatoa kakiswaswadu, lakini Shanti akasema hiyo sio simu, hiki kibonde ya mbwa. Sikiliza, nitakupatia hata simu kubwa kama hiyo ukitekeleza majukumu yote, sawa? Leo tutakupitia, alafu kwanza kula hii biskuti. Kumbuka hizi biskuti ni hatari.
Anakuja hapa bidada Adola anakuja kudai miwani ya mdogo wake. Nipishe, nataka nizungumze na Shante. We kama nani? Shante akamwambia mpishe tu, mwambie aje azungumze na mimi. Sikiliza, naomba miwani ya mdogo wangu wewe. Basi akamwambia miwani ya mdogo wako tunayo, lakini hatuwezi kukupatia miwani yenyewe hii hapa, lakini kwa unavyofikiria naweza nikakupatia. Ah, nipatie bwana. Mdogo wangu haoni, lakini unachofanya sio poa. Sikiliza, wewe lazima tukupe adhabu. Nenda hapo mbele kaendeshe pikipiki, sawa? Nenda tu, sawa? Kisha tutakupa hii miwani. Basi bidada Dola akawa anaendesha pikipiki. Oya, ongeza gia bwana, vipi? Akaongeza gia hapo. Jamani, anaongeza gia. Wanamcheka kishenzi, afu kisha wakampatia miwani, akamwambia ah, chukua miwani ya mdogo wako. Basi bidada Dola anachukua ile miwani na kisha anaambiwa kwamba jamani, alikuwa anaendesha kama chizi hivi. Oya chizi, sepa hapa. Wakamzalilisha pala Dola na kisha Dola anampelekea mdogo wake miwani. Wakaendelea kudiscuss hapa mambo poa. Haya, leo ndo mida yenyewe ya kumpitia hapa Amaka. Wanamwambia Amaka, vipi, mbona umevaa nguo za ovyo ovyo kama za mfanyakazi? Hizo sio nguo ambazo sisi tunavaaga. Nikabadilishe ndani. Ah, hakuna, tunachelewa kwenda kwa waganga. Hebu twende huko. Ongoza njia, niongoze njia. Tunaenda, umesema tunaenda wapi? Twende, twende mama. Wewe unataka kuwa dada mzuri shuleni. Haya. Basi huwezi amini, kwenye kikundi chao ameongezeka mwingine huyu Amaka, na amekuja kukabidhiwa huku kwenye mzimu. Mzimu kasema ndawakabidhi ni biskuti. Hii biskuti nikimkabidhi ataenda kugawa kwa wanafunzi wenzake. Maskini ya Mungu, Amaka anaingia kwenye kikundi cha washirikina. Haya, leo shuleni huku amepewa biskuti ili awapatie wanafunzi. Sasa hapa akawa anazungumza na rafiki yake Adola. Adola akawa anamwambia, lakini mbona kama umebadilika umeingia kwenye kundi la kina Shante? Hamna rafiki yangu. Sasa sikiliza, hebu kamata hii biskuti. Hii biskuti ni tamu kishenzi. Ah, hapana, mimi nimeshiba, biskuti zenyewe silagi, meno mabovu. Ah, sikiliza, utakula hivi hivi, kula hata kidogo. Hebu sikiliza, mimi siwezi kula hiyo biskuti, sawa? Basi Amaka kashindwa zoezi yake la kwanza. Adola kwa sababu anamtegemea sana Mungu akamwambia, sikiliza, mimi siwezi kula hiyo. Ah, chukua biskuti bwana. Kana mng'ang'aniza mpaka Adola akabaki anashangaa. Adola akasema, lakini mimi biskuti hizo mimi silagi, sawa. Akampatie mwingine. Maskini ya Mungu, Amaka kashindwa hizo zoezi. Wenzake wanakuja hapa, vipi? Umeshindwa kumpatia biskuti? Kivipi sasa umeshindwa? Unataka ufe? Hapana, mimi sitaki kufa. Sasa sikiliza, hakikisha hiyo biskuti unawapatia wengine. Sawa jamani, nipeni nafasi nyingine. Ndio tumekupa nafasi. Haya, time zimepita, akakutana na kadogo ka Adola. Akamwambia, sikiliza, najua unapendaga biskuti. Sasa kamata hii biskuti. Sama akasema, biskuti? Mimi sili biskuti wala sihitaji biskuti yako bwana. Mimi mwenyewe meno ananiuma. Time hizo hizo kumbe Adola akawa ameshuhudia tukio nzima la kumpatia mdogo wake biskuti. Akamfuata. Wewe ulikuwa unampatia mdogo wangu nini? Hivi nimekwambia sitaki hizo biskuti zako. Yaani biskuti zako sitaki kabisa. Sawa? Hizo biskuti wewe unampatia mdogo wangu ili weje? Yaani tena nikija kukuona utakuja kukorofishana. Time hizo hizo akampishana na Shante. Sasa wakagundua kwamba kuna nguvu inawapinga pale shuleni, nguvu kama wanapingana na nguvu za Mungu. Basi wakamfuata mganga hapa. Mganga akawaambia, sasa sikilizeni, yaani kitu cha kufanya hapa. Haya bwana. Sasa mganga akawa anaongezea nguvu hapa. Oya, mganga akawaambieni, sasa sikilizeni, sasa hivi mtakuwa na nguvu maradufu. Inatakiwa muende mkatembee na mwalimu. Yaani mkitembea na mwalimu mchukue nguvu zake za kiume, alafu mniletea hapa. Mimi nitafanya manyanga, yani ile shule itawatetemekeni nyote. Mganga akawapa maagizo hayo. Basi wakasema tutaenda kutii. Huyu mwalimu wa kiume lazima tumtafute na tutahakikisha tuwachukua nguvu zake za kiume. Mganga akawaruhusu waondoke. Oa, unaambiwa hili kundi ni la wanafunzi lakini wanajishirikisha na shirikina. Oya, sasa ni noma mzee baba. Sasa hivi mganga anaamua kuwapatia pete nyingine ambayo hiyo pete itawasababisha wao wawe na nguvu maradufu. Sasa huku tunakutana na mwalimu mmoja hivi. Sasa huyu mwalimu anaitwa Collins. Collins akauliza, mbona mko nje sasa hivi muda wa shuleni? Lakini hapa Shante akasema hamna madam. Wenzake wakawa wameondoka, lakini akanamwambia huu muda inatakiwa wewe shuleni wewe. Sasa huyu bidada akasema, najua inatakiwa tuwepo shuleni, lakini vipi wewe mara mwisho kuona ilikuwa lini? Mwalimu Collins akasema, hivi unazungumza nini? Sasa huyu ni anaitwa Tina. Wewe Tina, inatakiwa uwepo darasani. Tina akasema, sikiliza uncle, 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 sikiliza, hebu tuende nikakupatia, hakuna atakayejua, nifuate mimi. Kolisi tamaa zikamuingia za kimwili, akaanza kumfuata taratibu, akawa anamfuata na kuelekea. Sasa kumbuka hawa mshikaji akawa amemaliza tendo la ubakaji, huu tunasema ubakaji. Mwisho wa siku akamwambia, tayari sasa sikiliza, ngoja nichukue mambo yangu hapo chini, alafu ngoja niachukue mambo hapo. Mwisho wa siku anapigwa kikombo pale pale buu. Mshikaji pasipo kujielewa akasema, chukua mwenyewe tu. Sasa hapa tunafundishwa kwamba wanaume wengi waga tunawachiaga wadada haya mambo wanapelekaga kwa waganga pasipo kujua. Unajikuta tu mtu uzai ufanye nini, kumbe tayari mambo yako yamechukuliwa, nguvu zako za kiume zimepelekwa kwa waganga. Lakini hapa Kolisi leo akawa anapita zake hapa, mara akaitwa, wewe mjomba njoo hapa. Ehe, vipi? Oya, Kolisi sasa hivi amelogwa. Kolisi akasema, shikamoni. Eti anza kusalimia wanafunzi, baadaye asalimiwe. Sikiliza, wasalimie na ndugu zangu hawa hapo, ni dada zangu. Oya, Shanti akagundua kwamba tayari mwalimu Kolisi amelogwa. Akaja hapa, wewe mwalimu Amase, vipi? Ulisema atufiki, hapa ni wapi? Hapa ni wapi mwalimu Amase? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi mwalimu Amase? Hapa ni wapi? Oya, wakaanza kumchezea mwalimu Amase. Akamwambia, wewe mwalimu Amase, ulikuwa unatupa adhabu, unatupiga. Sasa hivi umekuwa ni mdebwedo tu kwetu. Shanti naye akasema, unaelekea wapi? Naelekea huko. Wewe njoo. Vipi jamani? Mambo yameenda sawa. Sasa siku ya leo amepewa adhabu ya kudeki choo tena. Haya. Sasa wakasema inakuwaje? Sikiliza, tutakafanyisha kazi haka kadogo ka dola mpaka akome. Kaka enda kuchoteshwa maji aisee, kanateswa. Anasema jamani, mimi nimechoka, yani nimejaza pipa, lakini naomba mnisamee. Nani akusamee mpuzi wewe? Nisamee. Akachukua maji akamwagia. Mdau wa dola akaona ile tukio, akawafuata hapa, akawaambia nyie mna akili, mbona mnanyanyasa watoto wa watu? Shanti akasema tunanyanyasa au wewe unataka nini? Ah, sawa sawa, nisameeni. Sasa Adola akaenda pembeni akawa anamwambia mdogo wake kwamba wavumilie tu, haya ni mapito, waweze kuvumilia tu. Katoto kanalia kishenzi, yani kanalia vibaya mno. Kanasema ndio hivyo, mimi nanyanyaswa, yani mimi sielewi. Yani sielewi dada. Dada akawa anamwambia sikiliza, kile kitu kitakuwa sawa, tumombe tu Mungu, tumkabidhi Mungu maisha yetu. Siku ya leo madam amepigisha goti hapa. Sasa kwa bahati mbaya huyu mwalimu aliyologwa akaona hapa. Wanafunzi wanacheka tu, wadada wamepigishwa magoti. Sasa Kolisi akasema hivi nyie, nani amepigisha magoti hapa? Hatujui, ni yule madam. Madam anawapigisha magoti. Madam Elena, kwa nini unawapigisha magoti? Wewe madam unawapigishaje magoti? Haya wewe madam, hebu ambia wasimame hao waondoke. Madam Elena akasema hapana Kolisi, hawa inatakiwa. Kolisi akasema mimi ndo mwalimu wa nidhamu, hawa mimi sitaki tena wapigishe magoti, wapigishe magoti wengine, si unapigisha magoti hawa. Elena akasema hivi wewe una akili kweli wewe Mwalimu Collins? Mwalimu Collins akasema wale wako nije nikutuma wapigishe tena magoti, shauri yako. Siku ya leo sasa hapa tunakutana na Adola pamoja na mdogo wake Sama. Sasa wakawa naomba kuna chakula wamepewa na wanataka kula, lakini kwa bahati mbaya kijiko kikawa kipa. Akasema mimi ngoja nikimbie nikachukue kijiko. Sasa akabaki hapa Sama. Huku nako Adola amekimbia. Sasa Sama akawa na mawazo. Kuna mwanafunzi akabeba kile chakula. We leta bwabwa, ubwabwa, ubwabwa wetu. Ah, jamani sio bwabwa mimi nakuaje? Oya, kale katoto ka watu akabeba ubwabwa akaondoka nao. Chamwizi anakuja Adola na kijiko mkononi. Ubwabwa uko wapi? Ubwabwa. Wewe. Ubwabwa uko wapi? Alafu mimi na njaa. Kuna mwanafunzi amepita tu hapa amekimbia nao. Adola akachukia, akasema hebu ngoja tumkimbizie. Twende. Ameenda huko, twende. Wakaenda huko. Oya, maskini ya Mungu, kumbe kile chakula kilikuwa na sumu. Sasa huyu mwanafunzi aliyekiiba akatia tu kijiko cha kwanza akafariki. Madamu Elena anakuja kushuhudia tukio ile. Wale wauaji wakapita pembeni wakagundua kwamba target sio kwa huyu mwanafunzi. Sasa hawa wawili wakawa wamevutana. Vipi? Inakuwaje? Nani alikupa chakula hiki? Alinipa Amaka. Anakuja kuulizwa Amaka hapa. Wewe Amaka, ulimpa mdogo wangu chakula na kimeua mwanafunzi. Amaka akasema mimi sio mimi. Wewe sikiliza, ulimpa mdogo wangu chakula. Niambie kabla sijaenda kushtaki. Au unataka kufungwa? Kile chakula mimi nilipewa na akina Shante. Ulipewa na akina Shante. Kwa hiyo akina Shante ndo alikutuma eh? Ndio nilitumwa na akina Shante. Sasa utaona kila kitu kitenda kudhihirika ukweli. Lakini naomba nisamee tu. Nikusamee nini? Sikusamee, lazima kila kitu kidhihirike, niweke wazi. Jamani naomba nisamee.
Baada ya wenzake kupata taarifa ametoa siri za kambi, wakaja kumlalamikia, "Oya, simama, simama, simama juu. Simama juu. Wewe kwa nini unatoa siri zetu? Kwa nini unatoa siri zetu? Hiki ni chama. Chama haitakiwi utoe siri, bora ufe wewe kuliko siri zetu zifike kwa watu." Jamaa Amaka kana naomba msamaha. Samahani, samahani, wakina Tina wana roho mbaya kishenzi na huyu mwenzake. Wakasema wewe tutakuua. Tusipokuua tutakukaranga nyama tukukule. Si unatujua tulivyo sisi. Na ole wako uje umalizie siri zetu. Hapo hapo ulipotoa hiyo siri inaishia hapo hapo, sawa? Na ikiwezekana tutakukili, sawa? Shauri yako. Eti au unasemaje? Tina akasema huyu lazima tumkili. Leo Collins anapita mitaa hii hapa. Sasa anakutana na Adola pamoja na Sama, wapo wanapiga maombi. Kumbuka huyu Adola ni kwambia ni muombaji. Yaani shuleni ni wale watu wa dini dini. Sasa wakati anaomba Collins, kuna kimbwanga kilipigwaga hapa kikarudishwa hapa. Collins akili zake zikamrejea timamu. Da, kulingana na mahubiri ya wanafunzi. Muda huo Katina kanakuja, vipi wewe? Mbona umesimama hapa? Hebu waambie waache kuomba hao. Wewe una akili? Watu wanafanya ibada unasema niwaambie waache kuomba. Kumbuka nguvu zimetoka, Tina ajui, akapigishwa magoti yeye. Sasa Collins akasema jamani, endeni kuomba, endeni kuomba, endeni kuomba, ombeni. Maombi yakaendelea kufanyika hapa. Oh, katika jina la Yesu Mungu tunaomba kibaya chochote kile kinachokuja hapa shuleni kishindwe. Time hizi hizi dada ile mapepo akaanza kumlipuka. Collins akashtuka, akawaita wanafunzi. Wanafunzi wanakuja kushangaa hapa. Maombi akawa yanaendelea. Jamani, sisi ni wauaji, sisi ni wachawi. Wachawi, ombeni, kemeni. Wanafunzi, kemea mapepo hayo. Wanafunzi akaanza kumkemea Tina. Collins akasema da, kumbe nililogwa. Tulimloga hadi huyo. Haya, huku kwa wachawi nguvu zimewaishia, wameshindwa kushindana na nguvu ya Mungu, wakaanza kugombana huku. Sasa mganga akasema jamani, kwa hili kila mmoja atajitetea, mimi siwezi kuwatetea kwa chochote kile kitakachowafika, mimi sipo, mimi nawaacha. Oya, unaambiwaga kumbe waganga uwaga wana tabia za kukimbia watu wao. Unaambiwa kwa Mungu, Mungu hawezi kumkimbia mtu wake. Huu mzigo unatufundisha mambo mazuri. Unaambiwa ukiwa kwa Mungu, Mungu siku zote anakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho, lakini shetani akiona tu ameanza kushindwa huwa anakukimbia. Yaani anakukimbia hapo hapo, anakuacha ukiteseka mwenyewe. Akamganga akamwambia, sasa sikilizeni, kwa hili mimi najitoa, siwezi kushindana na hii nguvu jamani, naombeni nijitoe. Mganga nguvu zinamuishia, anaamua kukimbia kusipojulikana. Wanabaki wenyewe akina Tina na akina Shante. Sasa kina Walamba ise, huwezi amini yani. Oya, drop comment yako hapo, umejifunza nini kupitia hii filamu na nini kinaendelea kwenye huu mzigo? Basi ungana na mimi twende tukautazame mwanzo mpaka mwisho. Oya, ndio tunaelekea mwishoni mwishoni hapa. Kama unataka kutangaza biashara kupitia sisi, basi unaweza kututafuta namba 0754211152, tutafute WhatsApp. Mzigo unatuleta huku nyumbani kwa kina Shante. Sasa huyu ni bi mkubwa wake na Shante. Kamekuja kadada. Samani, nimekuja kumpitia Shante. Shante kuna sehemu yupo. Kumbuka Shante yupo kule kwa waganga. Yuko sehemu gani? Mama hapa akasema, lakini hebu ngoja nikupatie msosi, sawa? Huu msosi utaenda kula shuleni. Sawa, nipatie au hapa. Yaani huu msosi nilikuwa nimempikia Shante kwa sababu Shante anaumwa aendi, kwa hiyo ni wewe tu. Mama anajifanya na roho nzuri. Mama anataka kuondoka, lakini Adola akashtuka akamwambia, sikiliza, tunaweza tukafanya maombi dakika mbili. Hapana, kafanyie tu huko nyumbani. Hapana, nataka nifanye hapa maombi vipi? Nafanya tu maombi dakika moja. Maombi. Maombi gani hayo tena? Leta mikono nikuoneshe maombi gani. Wewe hujui maombi, ngoja nikuombee. Sasa bidada akaanza kuomba hapa. Huyu mwanamke mama yake na Shante ni kama na yeye ni wizard, na yeye ni mchawi. Sasa huyu ni mamdogo wake, uchawi ukaanza kumuingia pale pale. Kumbe alimpa sumu, yani hicho chakula kilikuwa ni sumu. Oya, bidada akagundua kwamba kumbe familia kina Shante wote wachawi. Akamwambia, na maana wewe wachawi, akaenda kutoa ripoti shuleni. Kutoa ripoti kwa principal, principal ikabidi awaite awasimamishe masomo wote. Akasema sasa ngoja kwanza niwaite niwasimamishe masomo wote. Basi bwana, wa kwanza kuitwa siku ya leo alikuwa ni mamake na Amaka. Mamake na Amaka akasema, lakini haiwezekani, mimi mtoto wangu sio mchawi. Nyie shule ndio mnafundisha watoto uchawi nyie. Wewe ulishindwa kusimamia vizuri mtoto wangu mpaka akaingia kwenye uchawi. Eti mama, ulikuwa wapi kumwomba Mungu? Ungekuwa unamwomba Mungu mtoto wako asingeingia kwenye uchawi. Oya, unaambiwa huyu mwalimu mkuu akaamua kuwatimua wote waliohusika mauaji na wakafungwa, wakina Shante wakapelekwa huko gerezani na Amaka na yeye akaunganishwa huko huko. Sasa mama amekuja kumlalamikia principal. Anakuja na mama yake tena Tina, na yeye anamlalamikia huyu principal. Principal akasema ndio hivyo, wote wanaenda kufungwa miaka 7 7 kwa mauaji ya wanafunzi hapa shuleni. Du!
Noma sana. Oya, hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Unaambiwa hawa wanafunzi wote walipelekwa kule magereza ya watoto. So dondosha komenti yako hapa, unatazama mzigo huu ukiwa wapi? Tukutane next recap. Nasema bye bye. Kwa heri mshangazi, kwa heri ya konana na heri. Oya, tukutane mwaka mpya wazee. Mungu atupe nguvu, atuongoze, maana mashetani yamekuwa ni mengi hapa duniani. Bye bye, cha.